Oi, ni ajeniaje? Tunafahamu siku chache zilizopita msanii wa hip hop kutoka Marekani ambaye ni Rick Ross ama Rich Forever anavyojiita katika pande za Instagram aliamua kufuta posti zote ambazo alikuwa amemposti bwana Diamond Platnumz kama mtangazaji wa kinywaji kinachokwenda kwa jina la Belaya. Tunafahamu hata yeye Rick Ross alikuwa ni mmoja kati ya wasanii ambao wanakitangaza kinywaji hicho, lakini sio kesi. Kesi ni kwamba masaa 5 yaliyopita bwana Diamond Platnumz katika Instagram page yake inayofahamika kama kwa Diamond Platnumz aliamua kupost nyimbo mpya ya bwana Rick Ross ambaye humo ndani yupo T-Pain na jamaa anaitwa Kodak Black katika ngoma mpya ya Rick Ross. Hatufahamu nini kinaendelea, lakini Diamond ameposti, ameweka hashtag mood, alafu akaweka emoji fulani vimezibwa mdomo kuinalia, alafu akaandika tena hashtag Florida boy, alafu akaweka akamtag Rich Forever then X T-Pain, alafu akaandika Kodak Black, alafu hot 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 hot, kile emoji cha moto moto kwamba mambo ni fire kutoka USA Marekani. Tunafahamu kwamba watu wengi sana waliandika habari tofauti tofauti kutokana na Diamond Platnumz kufutwa katika page ya Instagram ya Rich Forever ama Rick Ross anavyofahamika, msanii wa miondoko ya hip hop kutoka Marekani. Lakini sio case, bwana Diamond Platnumz bado ameendelea kushow love kwa msanii ambaye anaitwa Rick Ross kutoka Marekani. Tunafahamu wote ni watangazaji wa kinywaji cha Belaya ambacho kinapatikana sehemu zote ikiwemo na Tanzania pia. Dondosha komenti yako hapo chini kwa hichi kitendo cha Diamond Platnumz kumpost Rick Ross, nini inaendelea, ama kutoka Marekani mpaka Tanzania kiki bado zipo zinahusika, ama ni nini kati yao kinachoendelea? Maana ilisemekana kwamba kuna kuto kuelewana vizuri katika kazi ndo kulimfanya Rick Ross akaamua kumfuta, lakini Diamond ameendelea kumpost Rick Ross kwenye kazi zake. I go back for the name of Chapo 95 na hii ni Hot Chamber TV. Na kusi usiache kulike, kucomment, kushare, kusubscribe kisha kuwasha notification bell kwa ajili ya kuwa kwanza kupata habari. It's over.